A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wetu wa vipindi vya hadithi, leo hadithi yetu itazungumzia sifa za wanafiki. Alhadith. Hadithi inasema: Hadathana Qabisa ibn Uqba qal hadathana Sufyan an al-A'mash an Abdullah ibn Murrah an Masruq an Abdullah ibn Amr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha idha tumina khana wa idha haddatha kadhaba wa idha ahada ghadar wa idha khasama fajar. Maana ya hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne au sifa nne au tabia nne, mtu atakayekuwa na tabia hizo atakuwa ni mnafiki na aliyekuwa safi katika unafiki wake. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja neno nifaq, neno unafiki. Neno hili maana yake huwa idhharu almar'i khilafa ma yubtinu. Unafiki maana yake ni kudhihirisha mtu kile ambacho anakificha katika moyo, tofauti na kile ambacho anakificha katika moyo wake. Mtu kuwa na tabia ambayo anaificha katika moyo wake, lakini anapokaa na watu hudhihirisha tabia nyingine. Na unafiki unagawanyika katika sehemu mbili. Kigawanyo cha kwanza cha unafiki ni unafiki wa kiitikadi, ambao huu unafiki wa kiitikadi maana yake huwa an yubtina ar-rajulu al-kufra wa yudhhira al-islama. Maana yake ni mtu kuficha ukafiri kisha akadhihirisha Uislamu. Tumesema ni mtu kudhihirisha tofauti na ambacho anakificha katika moyo wake. Kwa hiyo katika unafiki wa kiitikadi ni mtu ambaye anakuwa katika hali ya kuficha ukafiri katika moyo wake, halafu akidhihirisha Uislamu wake. Atakayekuwa katika hali hii ya unafiki, basi huyo atakuwa katika hali mbaya sana, na asipotubia kutokana na hali hii akarudi katika Uislamu, basi huyo atakuwa mukhallad, atakuwa ni mwenye kudumu milele katika shimo la moto wa Jahannam, kama alivyoelezea Mtume kama alivyoelezea Allah mtukufu katika Qur'ani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira, hakika ya wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa katika moto wa Jahannam, na wala hutopata humo wa kuwanusuru. Kwa hiyo mwenye kuwa na unafiki wa kiitikadi akafariki na hali yake hiyo ya unafiki wa kiitikadi, huyo atafariki hali ya kuwa katika ukafiri, na mafikio yake au mashukio yake itakuwa ni moto wa Jahannam, atadumu humo milele. Ama unafiki katika kigawanyo chake cha pili ni unafiki wa kimatendo. Na huu unafiki wa kimatendo maana yake huwa tashabbuhu bilmunafiqina fi akhlaqihim, ni kujifananisha na wanafiki katika tabia zao. Mtu kubeba tabia za unafiki hali ya kuwa ni Muislamu, yeye ni Muislamu katika moyo wake na ni Muislamu katika dhahiri yake, lakini amebeba sifa za watu waliokuwa wanafiki. Sasa mtu wa namna hii anabakia kuwa katika imani yake, wala hatoki katika Uislamu, isipokuwa anahesabika ya kuwa amefanya dhambi kubwa sana. Kwa hiyo anatakikana afanye tauba kutokana na dhambi yake hiyo, na ikiwa atafariki hali ya kuwa hajafanya tauba na madhambi yake hayo makubwa ambayo anayafanya, basi kadhalika atadumu milele katika shimo la moto wa Jahannam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha, na atakayekuwa na sifa moja katika sifa hizo nne, au atakayekuwa na tabia moja katika tabia hizo nne, basi huyo atakuwa na tabia ya watu wanafiki na atakuwa na sifa za watu wanafiki, hatta yadaaha, mpaka atakapoiwacha tabia hiyo, ndiyo atakamilika na atakuwa msafi katika Uislamu wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akazibainisha tabia hizo nne, akasema ya kwanza, idha tumina khana, anapoaminiwa mtu hufanya khiana. Akasema tabia ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha haddatha kadhaba, na anapozungumza basi husema uongo katika mazungumzo yake. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi hukiuka miadi yake, hatimizi ahadi ambazo amezitoa. Wa idha khasama fajar, na anapogombana, anapokuwa na ugomvi na ndugu yake, basi yeye hupituka mipaka na akatoka katika haki kwa kusudi, akaingia katika batili. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha sifa nne, sifa ambazo mtu akijipamba nazo au hata akiwa na sifa moja katika hizo nne, atakuwa karibu sana na watu wanafiki na atakuwa amejifananisha sana na watu wanafiki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia sifa hizi si kwa lengo la kuwa zitambulike tu, bali ni kwa lengo ya kuzitambulisha kwa watu, halafu yake watu kuchukua hadhari na kujitenga nazo tabia hizo. Tabia ya khiana, tabia ya uongo, tabia ya kupituka mipaka katika ugomvi na tabia ya kutotimiza ahadi. Tabia hizi ni tabia nne ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezibainisha na pia ametutaka tujitenge nazo. Kwa hiyo Waislamu, tujitengeni na tabia hizi na wala tusijieke karibu nazo, na tunasihiane. Ikiwa mtu anamuona ndugu yake amejipamba na sifa ya uongo, amnasihi aachane na sifa hiyo. Akiwa anamuona ndugu yake amejipamba na sifa ya khiana, amnasihi na sifa hiyo aachane nayo, kwa sababu sifa zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibainisha kuwa ni mbaya, lakini Allah mtukufu naye amezungumza katika Qur'ani ya kuwa ni sifa mbaya, na mwenye kuwa nazo sifa hizi basi mafikio yake yatakuwa ni mafikio mabaya. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.